Nichukue nafasi hii nikiwa kwenye maeneo ya shule shikizi, shule ya Lukande, kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona adha inayopatikana kwa watoto hawa wanayesoma kwenye shule hii ya shikizi Lukande. Kwa kweli mama ametutoa huku tulipo kwenye kibanda, amewatoa watoto wetu, amewatoa vizazi vyetu vijavyo na kuwaleta kwenye jengo bora la kisasa. Rais huyu ni rais wa mfano, ni rais wa kihistoria kwenye taifa letu, ni mwanamke jasiri kweli, ni mama mwenye huruma. Wana Morogoro, nitoe tamko la kumuunga mkono kwa nguvu zetu zote mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu ambao kweli wamekubali kujitolea katika shule hii. Ijapokuwa ni shule shikizi, shule hii nimeambiwa ina wanafunzi 130. Ni mtaji tosha wa kuisogeza mbele nchi yetu katika sekta hii ya elimu. Lakini mimi niombe kupitia ziara yangu, walimu wenye ajira serikalini na wao waletwe huku ili waungane na hawa walimu wa kujitolea. Lakini walimu hawa wa kujitolea, mwalimu hapa na mmoja na miaka 5 anajitolea, serikali waangalie kwa jicho la pili, wapatiwe ajira ili ni asante yao ya kujitoa kwao na kuvumilia kuishi mazingira kama haya. Ni maeneo machache walimu wenye moyo kama hawa wakuja kufanya kazi kwenye mazingira kama haya. Ninaiomba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aliangalie hili, awatie moyo hawa walimu wanaofanya kazi kwa kujitoa kwenye maeneo magumu kama haya ili waweze kupatiwa ajira. Na nina imani haya nitayabeba kupitia ziara yangu, nitayapeleka kwa mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, na nina imani mkuu wetu ni msikivu na haya atayapeleka mbele kwa ajili ya kuona wanafanyiwa nini kuhusu maeneo ya ajira. Wamejitolea zaidi ya miaka. Mimi wito wangu kwa serikali, kwanza nampongeza Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amegusa kusikofikika. Hizi ni jitihada zake. Kwa kweli anatia moyo na kwa kweli tunahitaji tumuunge mkono. Na ndio maana mimi nikiwa msaidizi wake namba 2 nimesema maadamu mama amefikisha fedha eneo la mbali linaloonekana kwamba hawastahili kupelekewa misaada, lakini fedha zake zimefika huko, na mimi nimesema lazima nifike kwenye maeneo haya. Mimi ninasema kwamba uwepo wa Mama Samia kwenye nchi hii ni uwepo wa ukombozi kwa wanyonge. Mungu ambariki na Mungu amtie nguvu na Mungu amfanye awe kichwa kuendelea kuiliongoza taifa hili la Watanzania. Tunamtegemea, tutamlinda, tutamtetea. Wanaosema waache waseme, lakini sisi na Samia mpaka kitaeleweka.
Karibu Al Khalij Tours and Travel, wasafirishaji wa abiria sehemu yoyote duniani. Tunatoa huduma za air ticketing, hotel reservations, tours activities, holiday packages, cruise, cars hire, transfers, private jets na huduma nyingine nyingi za kusafiri. Karibu kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya pili, ofisi namba 33. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0752 555 999. Al Khalij Tours and Travel, kwa huduma bora za safari zako.